Today tuna prank call parents, no pranking calling, but yeah, actually I work at a club, I'm a waitress and my parents don't know that. So today I'm gonna be telling them that na nione venye wata react. So tacall mamangu nione venye ata react na ni call babangu nione venye ata react, like nikiwa inform na work club. There's nothing wrong about working in a club, but unajua African parents, so tuwa call, but ndo wasiniteteshe sana na wa call niwaambie nilipoteza simu nikifanya kazi, ndo wanihurumie tu kidogo and then maybe hawatanitetesha, alafu tusikie reaction yao, because sijui ni call nani kwanza. I'll flip this coin, ni shilingi moja. Nitaiflip alafu ikiland heads ni dad na call wa kwanza, tails ni mom. So let's do this. Oh, tails. The coin has landed at tails, so I'ma call my mom first. Yeah, you know moms. Moms sometimes are more understanding but more serious. Mi sijui relationship. So I'ma call my mom. Nimesahau namba ya mamangu. 07. Yeah, I'm very nervous. I don't know what they'll say.
The person you called is not reachable.
No, she's right.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Yeah. My mom is off.
If you wish to leave a voice message, then please do so after.
Let's call my dad. Let's call my dad. Hopefully, si mteja 07. Home parents wanachanga simu bedroom na wako kwa shamba. Niko nervous. Dad, ama nimwambie mapema.
Hello.
Hello? Mambo dad.
Yeah?
Mnaendelea aje?
Naongea na nani?
Ni Maureen.
Oh, nadhani hiyo namba ni ya nani? Niambie.
Ni namba ya rafiki yangu.
Niambie.
Juu nilipoteza simu jana.
Kupoteza simu.
Eh.
Kupoteza ukifanya nini?
Nilikuwa kazi. Na ikapotea.
Na mama.
Nilikuwa nataka kujua kama utanichangia nibuy simu ingine. Mama ako hapo?
Eh?
Mama hebu. I've called my dad, but I've not told him I work at a club. Like, I've just told him I lost my phone, and he was like, he's not buying me a new phone. So yeah, let me call him because my mom is off and tell him to give the phone to my mom. So yeah, let's do it. And niko sure babangu anashangaa mbona namuongelesha Kiswahili. Hello. Tupe mom simu.
Yeah?
Upe mom simu. Oh, umemwambia nipigie? Juu rafiki yangu anataka kwenda. Yeah, nilikuwa nataka kumwambia kitu. Nilikuwa nataka kuambia kitu. Yeah.
Wewe nani? Mbona na Maureen?
Hello? Niko poa. Nilikuwa kuambia. Nilipoteza simu jana.
Ukiwa wapi?
Kazi.
Winena Kiswahili ni kinona na Kikamba.
Kapoteza simu.
Unanianza.
Nafanyanga kazi club.
Unafanya kazi gani?
Club.
Eh?
Nafanya kazi kwa club.
Ai kilabu.
Mm.
Alafu
Sasa jana ilikuwa Friday, watu walikuwa wamejaa, simu yangu ikapotea.
ndundu si polisi ripoti kesi.
Oh, so hamna shida nafanya kazi kwa club.
Yukule zina Kilabu wenda ripoti ja wenda ripoti kuthukuma mbaa kana wenda ripoti wa ite simu.
Kufanya kazi kwa club, nataka kuambia.
Uithukuma kilabu mundu graduate uithukuma kilabu we.
So mom, si ndio kazi nimepata saa hii.
Ii graduate nima Maureen graduate nima ii digrii no kisomo cha mundu ungi ukamunenga.
Sifanya hapo kazi miezi mingi, si ni saa hii nikitafuta nikiongojea to graduate.
Mundu ula nini mundu ula uthukuma kilabu ni mundu ula umie sukulu class 8. Class 8 ndithukuma kilabu na mundu matukũ ndithukuma kilabu. Uthukuma kilabu kwena mutwe muthuku.
Anyway, sawa.
Kwena mutwe wimbe no kana wa mathale. Uithukuma kilabu ata. No uka Nairobi ukoka kaloka sukulu research institution ile sibuka andu kwa wa research ula wasomete.
Si naongojea to graduate kwanza.
Eh?
Naongojea to graduate.
Uingoje mgraduate na mundu ule simu thukuma. Ona no thiku chemist ile siku no kakuke chemist ile siku ona kwa wia wa thukuma. No thukuma wia wa official, uithukuma wia wa kiko niki. Kwa nini ufanye kazi ya chafu chafu?
Yeah. Mom, club si chafu, si una serve tu watu na unaenda kwa nyumba.
Amekuambia umeshaona mmoja wenu akifanya kazi kilabu?
Ah, sasa ningelipa aje bills zangu?
Waka njumbi ya good example no tuolo na idea si ma kuba ndakijua mwithu kama kilabu kana mamu. No tige menzile kuka kuka research institution ile siku.
Ah, sawa, nitaenda kuuliza.
Ona kile mwana ni kuandika ya ni nchito wenda uyo kuandika kilabu hicho. Kazi unauliza kwani unauliza kazi wewe ni mtu unakaa uko na kazi sahi. Sasa ni na ujanja wako ni loko loko
Basi
no no wewe
so kwa hivyo hamnisaidii kununua simu?
kazi
Hamnisaidii kununua simu? Ah? Hello?
Hapo ulipotezea kulikuwa tena ulikuwa umefanya kitu ununue simu nazo.
Sasa hata sijafanya sana, silikuwa wiki yangu ya pili.
Naingia mambo ya wiki ya pili ndipo hii kitendo hiyo ya siku mbili na akukopeshe pesa ukafanyia kazi ununue simu.
Oh, nikopeshwe na niendelee kufanya hapo.
Endelee kufanya hapo mimi I'm not comfortable at all at all at all. I can't be associated na nafanya. Kufanya mbaa au nikiwa class 8 ningekupeleka mbao fanya hapo.
Kwa sawa basi nitaongea na wao wanilipe hizo wiki mbili. So let's tell them it's a prank, which it is because I'm not working in a club right now. I don't know if you'll pick. Hello?
Halo.
Ah, nilikuwa nataka kuambia ni prank.
Ati nini?
Ni prank.
Eh?
Neno bongo, ni uongo.
Ubongo acha?
Si nimeona niwapigie simu niwadanganye hivyo.
Kwa nini unatudanganya?
Sasa hamwezi danganywa, si mmenyamaza sana mtakuwa mkinipigia simu.
Mbona naona nini tena kwio?
Anyway, ni uongo, sifanyi kazi kwa club.
Ibo thuku matena thuku.
Ni ya YouTube mom, ni video naweka kwa YouTube. So nimeona niwapigie niwaambie hivyo ndo niweke kwa YouTube. Ni uongo, siulize Sue.
Ende ya no thuku mambao na ndiki thuku mambao.
Ma, mimi sina issue na watu wanafanya kazi club, like bora you know what you're doing and you enjoy your work. As long as it makes you happy, do it. Hiyo ndo policy yangu. If it makes you happy, do it. So yeah. My dad hakuwa na issue, but niko sure mostly yeah, aliambiwa achukue simu akisema hataki kuongea na mtu anawaka kwa club. Hadi time nimemwambia ni uongo. My mom sahii amejam. Na aliniambia hata nikitaka niende nitafute club yenye inafanya usiku na mchana, but hiyo ilikuwa quotes ya something worse. So yeah. Wakaniambia kama umefanya degree hufai kwenda wa club, but sidhani inafaa kuwa hivyo, but yeah, it was a prank. Imeenda vibaya, poa. So si prank inafaa kwenda poa wakijam. Yeah, wamejam na nidhani watajam. So sasa tutakuwa na trust issues kiasi, sidhani wataamini vitu nasema, but Yeah. Nafaa kuwa block kuona status zangu.